Dr. Kikwete amepata nafasi pia ya kumshauri Ridhiwani Kikwete ambaye ni naibu waziri wa ardhi, lakini pia licha kuwa naibu waziri na licha kuwa ni mbunge wa Chalinze, pia ni mtoto wake. Kwa hiyo amepata nafasi pia kumshauri kama baba, lakini pia kama kiongozi kuhusiana na namna ambavyo anapaswa kufanya majukumu yake kwa vizuri, na ni ujumbe mzuri ambao sio tu Ridhiwani peke yake, lakini kwa kila kijana ambaye anapambana na amepata fursa ya kuaminiwa kwenye sehemu fulani kama kiongozi na ndoto za kuwa kiongozi siku moja, na ushauri mzuri kutokea kwa Dr. Kikwete alomshauri Ridhiwani akiwa stejini.
Mheshimiwa Rais amemtunuku nafasi ya juu ya uongozi katika taifa, naibu waziri wa ardhi. Nilishakupongeza, nilishatoa shukrani zangu kwa rais, na siku nikikutana naye nitamwambia tena kwa mdomo. Sisi tunakuombea ushikilie msimamo wa kufanya kazi kwa bidii na maarifa, lakini katika kufanya kazi kwako huko usisahau jimbo lako. Mimi nimeshakuwa mbunge, nikiwa waziri, lakini kwa najitahidi sana kugawa muda wangu kati ya kazi za wizara na kazi za jimbo, na uzuri wenyewe kwenye wizara hawatakuzuia kuja kufanya kazi zako za jimbo. Ukiyafanya hayo na ukashughulikia na shida zinazowakabili wananchi unayowaongoza, watakupenda milele. Kwa mimi nakuombea, kuombea ufanikiwe, ufanye kazi zako vizuri. Unapofanikiwa wewe, na sisi wote wanachalinze tumefanikiwa. Wakati nilipokuwa waziri na mbunge wa jimbo hili, tulikuwa na kikundi chetu cha kwaya kinaitwa Daflao. Waliokuwepo wale kina Malta na nani, sasa wazee. Lakini kulikuwa na wimbo nimeusahau maneno yake, alikuwa wananikumbusha kwamba mwana kwetu cheo hicho sekedawa lile wanu sio chechi dumwe. Kwa hiyo bwana, pata kazi kubwa ya nafasi ya juu ya uongozi wa taifa. Shikilia msimamo wa kuchapa kazi kwa uaminifu na bidii na utiifu na unyenyekevu mkubwa kwa rais wako na viongozi wako walio juu yako, tangu waziri wako, waziri mkuu, makamu wa rais na rais. Waheshimu mawaziri walio, au hata kama si wa wizara yako, lakini hakikisha husahau jimbo lako. Hawa waliokupigia kura ndio wamekuwezesha wewe ukaonekana kuwa kufaa kuwa waziri. Ukiwasahau hawa, basi. Kwa hiyo hilo, na kwa sababu ndio uko hapa, ndio. Kwa hiyo nataka nikupe nafasi na wewe usalimie kwa kifupi. Karibu Mheshimiwa Mbunge.
Habari za jioni vijana, mambo bomba eh? Mheshimiwa Rais mstaafu ambaye pia ni mzazi wangu, lakini ndugu zangu wanachalinze wenzangu, nikitambua uwepo wa mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti wangu wa halmashauri na madiwani wa halmashauri yetu ya Chalinze, ndugu wananchi, sisi tumefunzwa adabu, na kama umefunzwa adabu, maana yake unapopewa maelekezo neno ni moja tu, nimesikia nitazingatia. Lakini pamoja na hilo lote, nataka niwaahidi tena wanachalinze, tutaendelea kufanya kazi pamoja. Mimi kwangu najisikia raha sana kuwa mbunge kabla mambo mengine yoyote.
kwa sababu bila nyinyi nisingelionekana kama alivyosema mzee wetu hapa. Kubwa zaidi niwaombeni sana mniombee, kwa sababu kazi hizi ni kazi za watu na ni kazi ambazo watu wanakuwa na matarajio makubwa sana katika wewe. Na mimi naamini kabisa imani alionipa Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kwenda kuhakikisha kwamba namfanyia kazi iliyotukuka itakayompa heshima mbele ya wananchi wa Tanzania nzima. Binafsi, kwa niaba yenu na kwa niaba yangu binafsi na ya familia yangu, nitumie nafasi hii kumshukuru tena sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuko wengi wabunge, lakini aliona kabisa katika wizara ile anayefaa kumsaidia katika kipindi hiki ni mimi. Nataka niseme mbele yako mzee wetu na wana Chalinze wenzangu kwamba tutakwenda kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa maarifa makubwa, lakini tukizingatia maelekezo yake na tamaa ambazo zipo katika maisha ya Tanzania kufikia malengo ya kuweka Tanzania yetu ikiwa imepangwa vizuri, lakini Tanzania ambayo ina matumaini mengi, sio leo na siku zijazo pia. Nataka nikuhakikishieni hilo, lakini kubwa zaidi nirudie tena, ndugu zangu, tuendelee kuombeana heri sana. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe maarifa na uwezo wa kusimamia yale ambayo Mheshimiwa Rais anatamani kuyaona katika Tanzania anayoiongoza. Nawashukuruni sana.